Beki wa Simba Che Malone Fondoh, huyu ni raia wa Cameroon, amezua jambo klabuni Msimbazi ambako mabosi wa klabu hiyo wamegawanyika pande mbili kuhusu ishu yake. Ishu yake ikoje? Unaambiwa star huyo raia wa Cameroon alikuwa na msimu bora sana wa kwanza, lakini sasa msimu huu baada ya makosa ambayo ameendelea kuyafanya katika baadhi ya mechi muhimu, mabosi wa klabu hiyo wameanza kumkalia vikao na wametaka akirejea nchini wakutane naye kufanya mazungumzo kwa kina. Kwa nini kiwango chake kinakuwa ni cha kulegalega? Taarifa za ndani zinaeleza kuwa beki huyo akirejea nchini kutoka Angola atakutana na uongozi wa klabu hiyo katika kikao cha kujadili makosa ambayo amekuwa akiyafanya katika baadhi ya michezo ya Simba msimu huu ambayo yameushtua uongozi, na kwa sasa umeamua kusimamisha kwanza mpango wa kumuongezea mkataba mpya ili wajadiliane kwa kina kupata mwafaka mmoja. Mkataba wa sasa wa Simba na beki huyo Mkamerun utafikia tamati mwisho wa msimu huu, na baada ya kumalizana naye kwa msimu uliopita, Simba walimweka katika orodha ya wachezaji ambao wataongezewa mapema mikataba yao ya kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Nini maoni yako kwa hiki ambacho Simba Sports Club imeamua kwa beki huyo? Nikiona kwenye comment unachokizungumza itakuwa swadakta sana. Lakini maoni ya baadhi ya wadau wanasema kwamba mchezaji mzuri mistake kama zile hutokea kwenye football, cha msingi kumwambia apunguze overconfidence ndio tatizo tu basi, vingine jamaa yuko vizuri kabisa, he is a good defender. Huyu achunguzwe kabisa, maana makosa yake ni yale yale, huenda sio mwenzetu tena. Angekuwa beki mzawa ndo anachomesha hivyo mapema tu angekuwa shapewa thank you, lakini kwa sababu anatoka mbali lazima mijadala iwe mirefu. Anazingua kinoma, jana tumemlaani vibaya mno kuifanya mechi imebadilika. Mna uhakika kosa ni lake? Maoni ni mengi sana ya wadau wakizungumza hiki ambacho Simba imeamua kukifanya kwa mchezaji huyu. Huyu mwingine wa mwisho anasema anazingua huyu, inawezekana utopolo wanahusika. Hayo ni maoni ya mdau akiamini kwamba huenda Che Malone akawa anahusishwa na klabu ya Yanga, lakini ni kitendo cha yeye kuweza kucheza chini ya kiwango vile ambavyo mabosi walitarajia aweze kucheza, hajacheza hivyo. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea kwa beki huyu Che Malone Fondoh? Itakuwa swadakta pia ukisema kwenye comment. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kumhusu beki huyu Che Malone Fondoh na kiwango chake cha kulegalega.